Tunapata shida sana kupata ada. Sawa, ada ni kubwa. Sawa, ni private college. Tuna St. Augustine, ni private college, wanatoa engineering. They pay 1.5 something. Lakini sisi tunalipa milioni 3. Unaona? Alafu hatupati elimu ambayo tunastahili kuipata.
Sawa.
Tunakuwa nobody kwenye society. Serious, sawa, tutapata GPA nzuri kwa sababu wao ndo wanatufundisha and they want us to have good GPAs kwa ajili ya kutengeneza market nje. Lakini we know nothing. They don't give us what we deserve to get.
Sasa kama wakati Songea imefungwa ilisema kwamba vyuo vingine viendelee na masomo, though viendelee na masomo, Arusha ikafungwa, then what about our campus? Tulijua kwamba ile statement pia itakuja kubolt campus yetu, lakini at last statement iliyotuumiza ile siku education imeingia barabarani, wameziba barabara, tukaenda kwa professor tukamkuta alikuwa na kikao kwenda bodi, tunamwambia ise hali ni mbaya, sisi ni viongozi, utakaposema hapa watu watatoka barabarani. Anasema haina shida, hakuna atakaye kufa. Simply saying.
Profesa gani aliyesema hivyo?
This man Yunus Mgaya, he said it. He said it. Na akashuka kwenye gari akaondoka.
Ilitokea kufungwa St. Joseph ya Songea, wakafunga na Arusha.
Mm. Sawa.
Wanafunzi wakajiuliza maswali matano kwamba imetokea umefunga campus nyingine, je, hii ya Dar es Salaam iko katika hatima gani? Swali la kwanza waliojiuliza, je, Wizara ya Elimu kupitia TCU wamejiridhisha kwa zile sababu zilizopelekea kufunga zile campus, yale mapungufu wameona hapa hayapo?
Ukifika mwaka wa pili, system ya loan inakuconsider wewe uko mwaka wa kwanza. Kwa hiyo karatasi zile za kusaini hela ya mkopo zikija, wakati hao ambao wametokea form 6 walianza mwaka wa kwanza tuseme 2014, tukija kukutana nao wakiwa mwaka wa pili, sisi tunahesabiwa kama mwaka wa kwanza katika system ya hela. Lakini kichuo tunaonekana tuko mwaka wa pili. Sasa sizungumzii kuonekana mwaka ni wangapi, issue ni ile hela ya field. Ndio maana wanafunzi wengi wa diploma
Ah, kwa hiyo sasa kwa sababu unakuwa unaonekana mwaka wa kwanza unakuwa uqualify kupata ile field.
wewe qualify kwa sababu system ya kule inaonekana ndio hiyo ilikuwa hapo concept.
Ah, basi hapo nilikuwa nataka kupata nani.
Ila issue sio kumaliza, no.
Sawa.
Issue ni ile hela ya field.
Kulikuwa na malalamiko mengi ambayo tuliyapeleka mpaka utawala kuomba, tunaomba mtubadilishie wakufunzi wanaotufundisha. Yule madamu alikuwa ni madamu ambaye alikuwa ananifundisha C++. Sasa kwa sababu uongozi wa chuo unayajua matatizo, kinachofanyika kwenye mitihani yetu, mimi ninazungumza ukweli, mimi ninaweza nikapata A+, but today if you ask me nimepata nini, ujuzi gani ambao nimeupata katika lile somo, sina uwezo wa kuapply.